Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili. Nimemshukuru sister hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa.
Dakika za mwisho za Rais Magufuli. Ukweli, Siri na safari ya Kenya.
Nikasema sasa kama hawa viongozi ndio wanataka wanatueleza kila siku tumwamini Mungu, vipi leo?
John Pombe Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alijulikana na wengi kama Bulldozer, mtu mwenye msimamo thabiti aliyepambana na ufisadi na kuamini katika kauli yake, hapa kazi tu.
Mungu anaweza. Mama yule profesa, hebu simama mama wakuone.
Lakini kufuatia kifo chake kilichotangazwa tarehe 9 Machi 2021, siri na maswali yameendelea kutanda.
Huyu ni profesa, ni msomi, aliwahi kupata kansa,
Kwa muda wa wiki 3 kabla ya kifo chake kutangazwa, Rais Magufuli hakutokea hadharani.
titi lake moja likatolewa,
Ukimya wake ulizua uvumi mkubwa.
lakini Mungu amemsimamia mpaka leo anaishi na anaimba na kumwimbia Kristo, hajikwezi.
Wengine walisema alikuwa India akipatiwa matibabu, wengine wakadai yuko Nairobi, Kenya, na wengine wakasisitiza alikuwa bado ofisini akifanya kazi. Ukweli uliendelea kujificha nyuma ya pazia la Ikulu ya Dar es Salaam.
Ninayasema haya sio kwamba mimi ni mtiifu sana au mwaminifu sana au kwamba mimi sio mzambi.
Kukosekana kwa rais na uvumi kuenea, mara ya mwisho wananchi walimuona hadharani ilikuwa tarehe 27 Februari 2021.
Tutaokolewa kwa neema.
Baada ya hapo hakutokea kwenye mikutano ya umma, ibada wala matangazo ya televisheni.
Ninawaomba serikali.
Serikali kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na maafisa wengine walisisitiza kwamba rais alikuwa na afya njema na anaendelea na majukumu yake. Lakini hali ilivyokuwa, kadri siku zilivyopita, imani ya wananchi iliendelea kudhoofika. Mnamo Machi 6, makamu wa rais wakati huo, Samia Suluhu Hassan, alieleza kuwa kiongozi huyo alikuwa amepatwa na maradhi madogo. Kauli hiyo ililenga kupunguza hofu, lakini badala yake iliibua maswali zaidi. Je, kama ni maradhi madogo, kwa nini rais hakuonekana hata kwa dakika chache kuzungumza na wananchi? Safari ya siri kuelekea Kenya. Gazeti la Daily Nation la Kenya liliripoti baadaye kuwa Rais Magufuli alisafirishwa kwa siri mnamo Machi 7 usiku. Alibebwa na ndege ya wagonjwa iliyotua katika Wilson Airport jijini Nairobi. Uwanja huo ulifungwa kwa ndege zingine, jambo lililoashiria uzito wa hali hiyo. Kulingana na ripoti hizo, Magufuli tayari alikuwa amewekewa mirija ya hewa, akipumua kwa msaada wa mashine. Ni maafisa wachache wa usalama wa Kenya kupitia National Intelligence Service na wajumbe wa National Security Advisory Committee ndio waliokuwa na taarifa juu ya ujio wake. Awali kulikuwa na mpango wa kumsafirisha hadi Afrika Kusini ambako kulikuwa na vifaa bora zaidi, lakini madaktari walishauri hakuwa na muda wa kuhimili safari ndefu. Dakika hatari Nairobi Hospital. Magufuli alifikishwa Nairobi Hospital, moja ya hospitali kubwa na zenye hadhi ya juu katika kanda ya Afrika Mashariki. Kwa siku chache, madaktari walijaribu kila mbinu kumwokoa kutokana na matatizo makali ya moyo na kupumua. Hata hivyo, hali yake iliendelea kuzorota. Mnamo Machi 11, madaktari waliona hakuwa tena na matumaini ya kupona. Hapo ndipo uamuzi ulipofanyika kwamba arudishwe nyumbani Tanzania ili angalau awe karibu na ardhi yake na watu wake katika dakika za mwisho. Kurejeshwa Tanzania. Mzena Hospital, ndege ya wagonjwa ilitua Dar es Salaam. Rais Magufuli alikimbizwa katika hospitali ya Mzena, hospitali ya rufaa iliyoko jijini. Ripoti za Daily Nation zilisema alifariki muda mfupi baada ya kuwasili, lakini serikali ya Tanzania ilitangaza rasmi kifo chake wiki moja baadaye, Machi 7. Hii tofauti ya tarehe ilizua mijadala mikali. Je, Magufuli alifariki Machi 11 kama vyombo vya habari vya Kenya vilivyodai, au Machi 7 kama taarifa rasmi zilivyoeleza? Kwa wananchi wengi, ukweli ulifichwa na ikawa siri ya taifa. Kauli za serikali na propaganda. Serikali iliendelea kushikilia msimamo kuwa Rais Magufuli alifariki Machi 7 kutokana na matatizo ya moyo yaliyokuwa yanamsumbua kwa muda mrefu. Tarehe hiyo ikawa kumbukumbu rasmi. Samia Suluhu Hassan, ambaye baadaye alikuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania, alieleza kwa huzuni kuwa taifa limepoteza kiongozi mashuhuri. Lakini kabla ya tangazo hilo, mnamo Machi 12, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwaambia Watanzania kuwa rais yuko Tanzania na anaendelea kufanya kazi zake kwa bidii kama kawaida. Kauli hii ilipingana moja kwa moja na ripoti za vyombo vya habari na kuacha wananchi wengi wakiwa na maswali. Upinzani na madai ya COVID-19. Kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, aliyekuwa uhamishoni nchini Ubelgiji, alidai mara kadhaa kwa Magufuli alikuwa amelazwa kwa sababu ya COVID-19. Kwa maoni yake, rais hakupata matatizo ya moyo peke yake, bali alipatwa na virusi vya korona vilivyokuwa vikienea duniani wakati huo.
Lissu alisisitiza kwamba alipata taarifa kutoka vyanzo vya karibu na Ikulu kuwa rais alikuwa amefariki wiki moja kabla ya tangazo rasmi. Kauli yake ilionekana kuthibitisha uvumi uliokuwa ukisambaa mitandaoni. Magufuli na msimamo wake dhidi ya COVID-19. Katika miezi ya awali ya janga la COVID-19, Magufuli alijipatia sifa na ukosoaji mkubwa kwa msimamo wake. Aliwahi kutangaza hadharani kuwa Tanzania imeshinda korona kwa nguvu ya sala na imani. Alipinga vikali kufungwa kwa nchi, kuvaa barakoa na hata chanjo. Katika hotuba moja alisema, "Ndiyo maana hapa hatuvai barakoa, mnafikiri hatuogopi kifo, lakini hakuna korona Tanzania." Msimamo huu ulivutia hisia tofauti. Kwa baadhi ya wafuasi wake, alikuwa shujaa aliyesimama kidete dhidi ya hofu ya kimataifa. Kwa wakosoaji, alikuwa kiongozi aliyepuuza sayansi na kuhatarisha maisha ya wananchi wake. Maombolezo ya taifa. Baada ya tangazo la Machi 7, taifa zima liliingia kwenye maombolezo ya wiki 21. Mwili wa Magufuli ulipitishwa katika miji mikuu na wilaya ukiwa kwenye jeneza lenye bendera ya taifa. Mamia ya maelfu walijitokeza mitaani, wengine wakilia kwa uchungu, wengine wakimsifu kwa kazi alizofanya. Kwa Watanzania wengi, Magufuli alikuwa mtu wa kawaida aliyeinuka hadi urais kwa juhudi zake binafsi. Alijulikana kwa kupenda maisha rahisi, kusafiri kwa magari machache na mara nyingi kusimama barabarani kuzungumza na wananchi. Urithi na maswali yasiyojibiwa. Magufuli aliacha urithi tata. Kwa upande mmoja, aliimarisha nidhamu ya matumizi ya fedha za umma, alisimamia miradi mikubwa ya maendeleo kama SGR na bwawa la umeme la Julius Nyerere. Kwa upande mwingine, utawala wake ulikosolewa kwa kubana uhuru wa vyombo vya habari, kuwakandamiza wapinzani na misimamo mikali dhidi ya hatua za kiafya wakati wa janga. Lakini swali kubwa ambalo linaendelea kuzungumzwa hadi leo ni: Magufuli alifariki lini hasa? Je, ilikuwa Machi 11 mara tu baada ya kurejeshwa kutoka Nairobi au Machi 7 kama serikali ilivyotangaza? Kwa familia yake na wafuasi wake, labda si jambo la lazima kujua dakika na saa. Lakini kwa historia na kumbukumbu ya taifa, ukweli huo utabaki kuwa mjadala wa kudumu. Hitimisho. Rais John Pombe Magufuli atakumbukwa kama kiongozi aliyekuwa na nguvu kubwa za kisiasa, mwenye misimamo ya kipekee na aliacha alama isiyofutika kwenye historia ya Tanzania. Safari yake ya mwisho kutoka Dar es Salaam hadi Nairobi na kisha kurejeshwa nyumbani katika hospitali ya Mzena itabaki kuwa simulizi lenye siri nyingi. Kwa wananchi, kumbukumbu kuu ni kwamba walipoteza kiongozi waliyezoea kumwona kila siku akizungumza kwa sauti kubwa na kuhimiza kazi. Kwa historia itabaki kuwa fumbo la kisiasa na kiafya, safari ya mwisho ya bulldozer aliyeacha taifa likiwa na maswali yasiyo na majibu.